Hello, hello everyone. Welcome once again to the Voices of Artists Podcast. I am your host, Precious Owoko, and we are here with an amazing poet. That is what I know kama talent yake, but we will get to know more about him. Okay? Every artist has a story, and this is where we get to hear it. This is where tunapatanga, tunasikiza stories zote za wasanii, vitu wamepitia, challenges wamepitia, achievements wamemake, and all that. But before we begin, remember to subscribe to our YouTube channel, like and follow us on all our social media handles at Voices of Artists Podcast.
Hii story ni ya this person mwenye alikuwa na billions followers before Facebook, Twitter, Instagram came to existence, you see. Na serve God mwenye ako superhuman being, hajai kuwa natural soldier, but yeye ni jemedari, jenerali, commander na pia meja. Yeye hutumia wale watu maina kutengeneza vitu meja.
Yeah, so Poeticsmartic. Yeah, that is how I know you.
Yes, ma'am.
Hiyo ndo jina nakujua nayo na watu wengi wanakujua nayo sana. So kuna watu wanakujua, kuna watu wamekusikia sikia. There are people who don't know you completely. So tuambie tu, we ni nani?
Okay, I'm Poeticsmartic. Umesema that is my name ya kutafutia unga. But my names zenye nilipewa na mzazi ni Dennis Morege. Yeah, and I believe I'm poetry. I'm not a poet, I'm poetry.
Okay.
Yeah, because my life, it's a one hell of a poetry. Yeah,
Your life has been poetic.
exactly.
Yeah. So using this camera, tupe tu ile piece moja yenye wewe unapenda sana, your favorite piece.
My favorite piece.
Yeah.
Okay. So hii ni ya wale wenye hawayuko kwa internet but asubuhi na mapema hao huamka kwenda kusearch. In fact, hao ndo wanafanya life inakuwa more smart. Hii ni ya wale wenye waliona mimi sifai but God ni great alin provide uhai. Hii ni ya wale wenye wana believe that God yufanya many wonders mpaka man unbelievers wanabaki wakiwonder. So backfire. Nataka kuraise hii fire 'cause I'm tired. Nataka niwapatie story nimeconquer geography, chemistry, physics, biology na pia hii story. Hii story ni ya this person mwenye alikuwa na billions followers before Facebook, Twitter, Instagram came to existence, you see. Na serve God mwenye ako superhuman being, hajai kuwa natural soldier, but yeye ni jemedari, jenerali, commander na pia meja. Yeye hutumia wale watu maina kutengeneza vitu meja. Kwani hamjasikia? Alitengeneza super highway katikati ya Red Sea bila contract ya Wachina, na Wanaisraeli wakamove kwenda Canaan kutoka Misri, na si history ukanyage kwa siri. Kila mtu alizidi kukiri enyewe God ni great na si siri. Ndio maana nakwambia usiwahi jiunderrate, sababu wale watu great ni watu kama wewe guy. Learn to respect binadamu wewe, sababu yeye hujibu maombi bila kuangalia grammar wewe. Paulo na Sila waliomba milango ya gereza ikafunguka, so kama milango ya success imekataa kufunguka, kindly go back on your knees, sababu maombi ndio master keys. Go back on your knees, be second to the Most High. Alikucreate with his own image and likeness. Shout Enkai Gai Mulungu Nyasaye Sai, doesn't matter vile utamuita, yeye husikia pia sign language.
Wow. Ati yeye husikia pia sign language.
Yeah, unaweza ukaichapa chapa tu hapo hivyo na inafika.
Yes, so Poeticsmartic, tuambie tu, how has your childhood been like?
Yes.
Umelelewa wapi? Umezaliwa wapi? We ni mtoto namba ngapi? How has life been like? Utoto wako umekuwaje?
Alright, so mi nimezaliwa Murang'a County and I stayed in Murang'a for approximately one year. Mimi ni acha nianze kwa kusema mimi ni Mkenya. Maana mimi nimekuwa mtalii. I've not been raised in one place. Yeah, born in Murang'a, nimeishi Migori County, from Migori County to Kisii, from Kisii to Narok, from Narok to Nyandarua, then back again, hiyo cycle.
Okay.
So you see, mi nimekuwa msee wa Kenya.
Okay.
Sijakuwa na place specifically yenye nimegrow that I can call that my childhood imekuwa place fulani. And talking about childhood, I don't have a lot of memories about it because life yetu ilituforce ku grow up when we were so young. I don't have so much about ile mambo ya utoto wenye nasikianga wasee wakisema ati oh tulicheza, oh tulifanya nini. Mkicheza mimi nilikuwanga busy mbaya sana.
Ulikuwa busy unafanya nini?
Busy works mbaya sana.
Ulikuwa job? You started working when you were how old?
Patapotea hapo hivyo ni kama 8 years. I started hustle 8 years.
Ukiwa 8 years old, hiyo ulikuwa class?
Yeah. 8 years. Mimi nilikuwanga chopi manze, so hapo hivyo nilikuwanga class 4 ama 5 either. Yeah.
Okay.
But hustle fit nilianza nikiwa class 5.
Na ilikuwa hustle gani?
Kupiga kware kokoto.
Ulikuwa unapiga kokoto ukiwa class 5.
Yeah.
We ni mtoto namba ngapi?
Mi ni second born kwetu.
Mko wangapi?
We are six.
Yeah, so ulikuwa unafanya kwari hiyo kwari, si ni kwari? Yeah.
Ni hiyo.
Kwa class 5.
Yep.
We ni mtoto number Yes.
Number two.
And mko 6.
We are six.
You're six of you.
Yeah.
So wakati watoto walikuwa wanacheza, you guys were going to hustle.
We were going to hustle.
How much were you earning? Hiyo time mlikuwa mnalipwa kitu kama pesa ngapi?
Baro hiyo time ilikuanga kama 20 bob. I guess so. Ukipiga kokoto vizuri ujaze wheelbarrow, uko na 20 bob yako safi. Yeah.
Na per day unge nini kokoto wheelbarrow kama ngapi?
Moja ama moja na nusu. I was so young wewe.
Serious?
Utapiga aje mbili, hiyo ni kujiua pia.
Oh.
Yeah.
So life was tough from the beginning.
I can't say that way. Naweza nikasema imekuwa ups and downs because before nianze hustle, nakumbuka tulikuwa na a good life before that time ifika.
Okay.
Yeah. But unajua tu timing ya shetani manzee aliingilia tu hapo hapo hivyo and things went the way they went.
So just give us the details.
The details. So we were just like any other family in this country, Kenya. And our parents walikuwa wase wanajituma mbaya sana. Si unajua tu wale hii tribe yetu ya Wasapere.
Yeah. Yeah.
Kujituma nayo ni lazima. Ndio maana hadi tulikuwa wase wa kusafiri safiri. So tukajipata Migori County. Unfortunately tulijipata at the right place in the wrong time. Tulikuwa Migori County during the post-election violence.
No.
Aiwe, hiyo kitu ilitutandika. So after hapo imetutandika, everything yenye tulikuwa nayo ikachomwa and now life took another turn on us.
Oh.
Yeah, that was
So like your parents, you were raised by both parents who are still alive.
I was raised by both parents until nikiwa form 2, mom na dad wakaseparate, and nikiwa form 4 my mom akapass.
Oh.
Yep.
Okay, so wakati ulikuwa hiyo period ya elections, post-election violence, when everything was burnt down and now you guys had to start from zero, sindio?
Yep.
Did you move out from Migori or you guys stayed there?
We moved from Migori to Kisii now. No, to Nyamira. From Migori to Nyamira County. Tukastay huko hivyo for like a year plus, and then we moved to Nyandarua County for another 2 years, then back to Migori.
So tuseme umesomea mashule mingi.
Nimesomea I can count schools more than 50.
Kwa shule Serious?
It was just primary.
Primary, this primary.
A lot of schools. Hadi zingine hadi sikumbukangi jina sasa. I lost track. Yeah.
But finally you finished your class 8.
Nilimaliza class 8 yangu safi. Na nikapita hapo hivyo vizuri. Mi nakwambia nilikuwa chopi.
Na ulipata marks ngapi?
Okay, I did KCPE twice. Nilifanya nikiwa class 7 nikagonga 390. Nikafanya nikiwa class 8 nikagonga 269 safi.
269 ilikuwa the first or the second time?
The second time. Class 8 sasa nikiwa class 8.
Oh.
So nilikuwa zile za si nimalize tu class 8 to fly wanichukue kama naweza nikagonga 390 nikiwa class 7. Si nikiwa class 8 nitaua. Ai, mchezo ikaingia hapo ndani kidogo kidogo.
Kiburi kidogo.
Like unaambia wase wenye mko nao class 8 hapo hivi, nawaambia mimi hii exam nishapiga na nimeua.
Hii exam ni rahisi.
Nishaua. So you see ilitake a toll pia on me. Iliuma nje.
So when you received your results, ilikuhit vibaya ama like you kind of saw it coming?
Yes.
I didn't see it coming.
Mm.
I mean, ile msemo ni nikikaa class nisome na mwalimu ni hivyo, I don't need to revise. Imeingia na imeingia. Ikikuja kwa exam, ai, tunatandika, tunaua. But now alafu tena tukakuwa na advantage ingine. Our school that time tukaambiwa kuna leakage imetoka. Ai, siwache tumeambiwa sasa usijaze anything, ngojeni leakage. I guess that one ndio ilini mess.
Oh, wewe ulikuwa unangojea leakage.
Ngojeni leakage. So ilikuwa sure bet mtapita na hii leakage. Na walimu wamekwambia usijibu.
Yeah, na walimu ndo
As a good child mwenye nilikuwa, nikasema let me wait before hiyo paper ikufikie. Hey, time imesonga, inabidi uko zile za A B C C B D hivyo. I guess that one wasted me, but haikuni waste kwa exams mingi, ni exam kadhaa nilifanya hivyo, but yeah.
High school life, how was it?
My high school life was amazing, but pia ilikuwa na challenges zake because I entered into form 1 term ikielekea kuisha. So that means sikusoma form 1 term 1. Niliingia nikapiga exam, tukaenda term 2 and nikasoma form 1 nikaisha form 2, nika drop out form 2 term 2. Nika drop out of school.
Uka drop out of school.
Yeah.
Okay.
Because ya challenges za fees, mambo kama hiyo.
Finances ilikuwa issue.
Finance, finance ilikuwa tricky wewe. So nika drop out of school. I stayed home for almost 3 years plus. Actually, there were 4 years. Tukiongezea corona pia. I stayed home for 4 years and then nika decide now, it's time, acha nirudi back to school. Nikarudi shule, nikarudi form 2, term 3.
Kwa the same school or a different school?
A different school, a totally different school. Because shule nilikuwa nasoma ilikuwa Migori County, nikaingia shule Nyandarua County.
We?
And you see now, kuna section sikusoma ya form 1. So introduction zote, intro zile ti what is biology, what is physics, no idea.
You have no idea.
Alafu mimi ni ile msema sisomi. Hiyo ilikuwa mantra yangu. Mimi mwalimu akifunza ni hivyo. Alafu nime drop out form 2, term 2. Nimekuja kujoin shule form 2, term 3, tupige tukisonga sasa ni ku continue, ni kurudi
Continuous, continuing.
ni kurudi mahali tuliachia.
Yeah.
From where, yeah, from where we left.
Continuity ni kama continuity. Yeah.
And now you see it's 4 years. 4 years hauwezi kuwa unakumbuka everything yenye ulikuwa umelearn kwa class. Nikaingia shule midterm ya kwanza. Midterm niliua because unaona ile cut yenye inaletangwa inakuanga ni vitu imefunzwa within that period of time. Kitu imefunzwa, ai, naua. So acha sasa exam imekuja, ile exam main yenye iko na papers mob. Ai yo, niliuma nje.
Right.
And nika notice kumbe I need to do something with my studies. Hapo ndipo mara yangu ya kwanza kuuma jembe, niliumanga E.
Yeah.
That exam iliniuma sana, but I was still sharp. Hata kama masomo iko imeingia by that time, naona I'm still trying to adjust na kucatch up. Nikaenda form 3. Now in form 3, kuna information nimeomit kiasi, acha nirudi nyuma nirudishe.
Yeah. It's okay.
Yeah. So unaona venye mimi nimelelewa place mob. So keep friends, it's something that I don't know.
Yeah, ni ngumu because wewe umezoea kuchange, una change with different people.
Yeah, because hatuwezi tukakuwa nayo friendship alafu tena kesho usikie nimehama nimeenda sijui kaunti gani, it doesn't make any sense.
Yeah.
So hadi nikiwa shule, that was my life. I don't make friends in school. But this time it was different. Venye niliingia hiyo shule, I made two friends. Msee alikuwa anaitwa Jeff na kuna msee fulani alikuwa anaitwa Mwago. Ingawaje Mwago alikuja akakuwa kinda enemy pia kwa shule because yeye ndo msee mwenye tulikuwa karibu kufight na yeye pia high school. And nikiwa form 2 pia I made a friend, a lady alikuwa anaitwa Masi. And now when we were in form 3, zinaona huko nimeshauma yangu safi.
Yeah.
Form 3 niko na mabeshte, so ni kurock na wao. Huyo beshte yangu mwenye anaitwa Jeff tukachukua seats kwa nyuma, sisi tukakuwa mabackbencher. Sasa hapo hivyo You don't expect someone to improve akiwa backbencher aje?
Mm. Huwezi.
Huwezi uka expect huyo msee improve.
Mm.
But the good thing ni ati huyu best yangu alikuanga pia anashika masomo fiti.
Mm. Mm.
Maths alikuanga anaua, English alikuanga anaua fiti.
Mm. Mm.
Mimi personally, lit nilikuanga poa sana. That is English kiso.
Mm. Mm.
Physics nilikuanga fiti.
Mm.
Tukikuja mahesabu ilikuwa inapita kando kiasi, but yeah, but as long as hii kitu imefunzwa na nilikuwa kwa class that day, hiyo 100% hiyo ikanipita.
Mm. Mm. Haiwezi kupita. Mm.
That was it.
Mm.
So unaona bado pia nilikuwa tu na advantage fulani tu ya memory.
Mm.
Yeah.
Mm.
And now form 3 tukachapa term 1.
Mm.
Term 1 nika improve kutoka E to D plain.
Mm. Mm.
Nikasonga hivyo, nikasonga hadi nikafika D plus, nikakuwa nagonga C until nikamaliza form 3, kaingia form 4.
Mm. Mm. Mm.
Form 4 my mama akapass.
So ukiwa form 4.
Nikiwa form 4 the term 1. Ayo.
So that time mlikuwa mnaishi na mamako peke yenu, your dad now ame left.
Yeah, tulikuwa tunaishi na mama peke yake. Yeah, dad alikuwa asha left.
Mm.
So this is what happened.
Mm.
After nime drop out shule form 2, tulikuwa tunaishi Migori County.
Mm. Mm.
Now me, my mom, my dad and our siblings wote.
Mm. Mm.
Tukiwa Migori County tukachapachapa hustle. My dad akasema, "Let us look for somewhere new, twende tupige hustle huko."
Mm. Mm. Mm.
My dad huyo Narok County.
Mm.
Narok County akaanza kupiga grind.
Mm.
Yeye mwenyewe ni fundi na pia anakuanga wanawaitanga foreman.
Mm. Yeah.
Like this guy anakuanga anaweza akakuchorea nyumba, anaweza akakuwa pale hivi kwa mawe akipanga, anaweza akakuwa akisupervise wasee wajenge.
Mm. Mm.
So like ni msee mwenye I can say ako talented in that sector.
Yeah.
Yeah.
Mm.
So akaingianga Narok akafunguanga workshop yake. As a typical family in Africa lazima mwende pale mzae yuko.
Yeah.
Sisi na familia yote tukafunga virago Narok.
Sure, Narok.
Narok, that was the year 2018, 2017, 2018, 2019.
Mm.
Yeah, tuko hapo hivyo mom, dad na sisi.
Mm.
Na life si ati imekuwa fiti hivyo, bado tunapiga kokoto bado.
Mm.
Yo, bado tuna hustle.
Bado mna hustle. Mm.
Yeah, and tulipiga hustle for naona a chunk of my life, kufikia hadi place nimefika saa hizi.
Mm. Mm.
I can say only 2 years ndo sijawork.
Mm.
Yeah, 2 years. That is huu mwaka na last year. Yeah, I've not been ile, yeah. Najua kuna wale wasee wanasemanga hard work.
Mm.
Kupiga ile grind ngumu.
Yeah.
I can say from, yeah, that is the period yenye sijapiga grind ngumu.
Mm.
But now you see tuko Narok sasa, tuko mimi, mom, dada, we are the family.
Mm.
My sis alikuwa bado shule by that time.
Mm.
Mimi nikidrop out here bado alikuwa shule, our firstborn.
Mm. Mm.
Alikuwa shule place inaitwa Nyankore, iko Migori County, place inaitwa Kehancha, ni kama unaenda Kehancha.
Mm. Mm.
Kehancha ni on your way to Tanzania. Like tulikuwa tunaishi mpakani ya Kenya na TZ.
Mm. Okay.
So we are in Narok, yeye ndo atakuwa anakujanga wakifunga shule anakuja Narok, nini nini.
Mm. Mm.
Now after amemaliza form 4 hivi, my sister akapatanga hustle in Narok, akaanza na kupiga hustle in a hotel.
Mm.
Bwana, life home imekuwa tricky because after post election violence my dad alianzanga kukata.
Mm. Mm. Ah, alianza kulewa.
Yeah.
Mm.
And actually hiyo kukata ili take a toll on sisi pia na life ikatutandika kiasi yo.
Mm. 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 'Cause yeye ndo somehow alikuwa main breadwinner.
He was the main breadwinner.
Mm.
Ingawa pia mama alikuwa na hustle, but mzae alikuwa breadwinner.
Mm. Mm.
But hata nikwambia after msee akianza kukata inakuwa tricky.
Mm. Mm.
Tukaona mzee ameanza kuwa physical pia, ni kama anataka kuwai madhe ama
Alianza kukuwa abusive.
yeah, like tukaona huyu mzee anataka kuanza kuwa physical sasa.
Mm. Mm.
Utamwekea food anagongesha chini na sahani. You're like, chakula imekuuliza nini buda, sikula chakula uende ulale.
Mm. Anakasirika.
So you see those things.
Mm. Mm.
Tukaona hapa hivi, let us do this, let us move.
Mm.
Tukachukuana mimi, my mom, all other siblings,
The six of you.
The six of us.
Ooh.
Sisi wote. Ao Nyandarua.
Nyandarua, did you have any relative in Nyandarua? Ama Nyandarua it was kuanza tena zero?
Okay, let us put it this way. Ilikuwa kuanza zero, but kuna relatives.
Oh.
Yeah.
Oh.
So my mom amezaliwa place inaitwa Njabini. Njabini iko Nyandarua. My uncle lives in Ndonyonjero. My aunt mwenye sister to my mom anaishi place inaitwa Matopeni. It's still in Nyandarua. My grandpa, no, my great grandpa lives in place inaitwa Mawingu. It's still in Nyandarua. So you see it's somehow family iko hapo hivyo. But family didn't matter anymore huko hivyo. So sisi tumekuja kuanza life yetu. Yeah. And now venye tumerudi Nyandarua, hapo ndio niliambia mom sasa nataka kurudi shule. Yeah, now nikaanza kutafuta shule. It took me 1 year and a half kutafuta shule na kuingia.
So we mwenyewe ndio ulikuwa unajitafutia shule we mwenyewe?
Yeah. So this is what happened. Tumeingia Nyandarua, we are new here. Hatuna any other system ya income. My sister hiyo ako kole. Pia anapigana na vitabu. So you see hatuwezi tukategemea pia atusaidie. Au watu wengine wote wako shule. Mimi siko shule at that time. Ninipige grind ndo pia nisaidie madhe kulipa rent, food hapa hivi, fees huko. And yeah. Nikaingianga kitu ilikuwa inaitwa kazi mtaani back then. Nikapiga kazi mtaani, but haikuwa part yangu. Unaona venye msee amepata amewa hiyo job ya gava, so anakuambia nipigie hii job, do ikitoka nakula percentage fulani, unakula do fulani. Nikapiga mwezi wa kwanza tukagawana do fiti, nikapiga mwezi wa pili tukagawana do fiti, mwezi wa tatu nikatoka do.
We.
Nikaachana na hiyo job ikanibo. Nikatafuta job ingine, nikaendanga. Mimi sijai kuishi kwa shamba, but job nilipata ilikuwa na conditions. Nikaambiwa nao kuna job, kuna madhe amemaliza kulea watoi wake na watoi wake wanatafuta msee mwenye anaweza kukaa kwa hiyo homestead wakae na madhe, akuwe naangalia mifugo yenye iko huko hivyo, and then in return tumpeleke shule.
So in short walikuwa wanatafuta mtu kama shamba boy.
Kama shamba boy, yeah. You can call it that way. Na sisi tumlipe na kumpeleka shule. That was a good deal for me.
Yeah, sure.
Nataka kurudi shule. So nikaambia mokoro, acha niingie huko because pia yeye alikuwa anajuana na hiyo family. Mama alikuwa anapiga vibaru, so unaona alikuwa anajuana na hiyo family. Alikuwa anapigia sisi, tuseme sasa wewe you are a head teacher in a school, my mom anakuworkia, your sister ndo huyo madhe mwenye mimi anamtaka huko.
Oh.
That was literally what happened. Mimi nikaingianga huko job. Mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, ai, sioni dalili za kupelekwa shule. Nikaanza question like, okay, naenda shule lini? Bado logistic nini nini. Mwezi wa tano tunasonga tu, nikaona hapana, uongo mbaya hii hapa hivi, hakuna hopes za kwenda shule. You are still doing your things, I'm working for you, silipwi, na mnaniambia naenda shule na mnipeleki shule. Ai, mimi nikasare hiyo job. I wasn't paid.
So ulitoka tu ama uliwaambia before utoke?
Niliwaambia nimetoka. Siwezi, okay, nilitoka, niliwapea hiyo nini, hiyo respect ya kuambia nao, a place imefika, nimeona I work, let me just go back home. Yeah, nakumbuka nilipea ngoso 8. I guess that was the salary hizo miezi zote.
Hey, so nane for those 5 months.
Not five. Tulikuwa tumefika five, tuliongeza ongeza miezi kadhaa. It's almost 6, 7 ama 8 months hapo hivyo.
Oh.
Because nakumbuka tulikuwa kuna place alikuwa anajenga, tulikuwa tumeijenga from ground hadi up. Ilikuwa ime take time.
We.
Nikamwambia wangu mbaya huko au huko hapaniwezi. Let me just leave, nirudi home. Narudi home, nikaendelea na grind tu, nikaanzanga biz yangu. Kaanzanga kuuza coffee. Manze, Kama kuna kitu nilikuja kulearn, biz iko na do ka shit.
Hiyo ya kahawa.
Kwanza upate place fiti. Huko Nyandarua ni place kuna baridi. So nilikuwa nauza kahawa 10 10 10 10. Ukimaliza kuuza hiyo can mzima, uko na 550 ama 600 Per day.
Per day.
Not per day, per evening. Ulikuwa unaifanya jioni, unaingia saa 10, saa 11 hapo hivyo unapiga hadi saa 2 umemaliza job. That was it. And nikaambia my mom sasa nataka kuingia shule. Nikaendanga kwa shule fulani ilikuwa inaitwa Ndomonjero Secondary. I got a good lady huko. Ilikuwa inaitwa Madam Margaret Kenyunjo. Actually she is my mom and I'm proud of her.
Wow.
Because hata nikwambie, nilienda hapo hivyo nikamwambia, imagine ni mwanafunzi anajileta kwa shule. Aenda namkuta namwambia, nao mom, mimi nataka kurudi shule na hatuna namna. Na niuliza kwa wapi mzazi wako? Namwambia wewe mama ameshindwa, amechoka kumtafutia shule. Amesema now whatever will be will be. Imeshindikana, achana hata nayo. So nikampea back story yangu, nimwambia tu my dad nini nini, mimi ndo na support the family and all that. So yeye akanisikiza akaniambia, now do this, siwezi nikakuadmit ukiwa peke yako, you have to come with your parents. Kamwambia ni sawa, nataka akuje lini? Uje naye kesho. Tukija the following day na my mom, and then wakaongea. They talked, wakaelewana, now I'll go to school. Methods za payment venye nitakuwa na mimi nitakuwa natoka mbele yao wengine shule because naenda kupiga biz and I have to do it because nisipofanya watu wanaweza kukosa kukula.
Oh.
So that was it. And mom wakaenda wakaongea fiti, wakaelewana, wakaambia na the day nitaenda shule. And it was that. Nikabuy uniform. Uniform sio mpya, ni second hand. Natafuta wale wasio wamemaliza shule.
Unanunua tu.
Nunua kwa sweta. Nakumbuka actually sweta nilinunua ndo nilimaliza nayo actually. Ilikuwa imechapa huku, but anyway, nilipiga na tukamaliza nayo. After now wameongea na mom, tukaenda sasa nikitafuta do kiasi. Unajua pia tukaenda shule na do hauna do. Yeah. Tukaenda kwa hustle kiasi, we got a little cash. Tukaenda shule na tukawa tuende shule na my mom, tukapewa admission letter huko hivyo kwa principal. So tukuja hapa kwa secretary alafu tumalizane na bursar. We, let me tell you, kuna pesa tulikuwa tuna expect tutumiwe from my uncle. Kuna job nilikuwa nimefanyia uncle yangu kwa tuliko. So tuko pale hivi shule tunajua si uncle ata come through.
Si unajua kuna ile deni yako nayo.
So wakati tumecall my uncle, my uncle akasema ana dono ulikuwa low. Hey yo, niliona tu sura ya mama imemshuka. Like you can tell ako sad. Nikamuuliza mom, rada? Mama hakuniongelesha, niliona ameshed tears na akaenda, akaniacha shule. So I'm in school, niko stranded nashindwa, ai, si mom tulikuwa tunaitisha pesa, niingie class. What happened? I didn't know what happened until nilitoka shule hiyo jioni. Because niliingia shule, basa alikuja, anakuja na niulizaje, okay, kuna hii receipt nimeleta, hii receipt ni ya bongapi? Tao. Mko serious? Hii ni admission. Hamko serious nini? Mnafaa mlipe fees ya term mzima ndo at least tuingie shule. Mimi namwambia sasa, hiyo ndo pesa tulikuwa nayo. Unaniuliza na mzazi yuko wapi? Mzazi ashaenda.
Hey.
Niko solo. Unadai aje? Unadai niende home? Uongo mbaya, siendi nyumbani. Nikaingia kwa ofisi ya principal nikamwambia sasa imekuwa hivi, mom nimeona ameshed tears na ameenda na hatuna pesa ingine, unadai aje niende home mama? Akaniambia hapana, wewe ingia class, utasort vitu out. Kutoka siku hiyo mimi nikaingia class.
Hivyo tu ndio ukaanza sasa kusoma kabisa.
Nikaanza kusema huko sasa. Yeah. So nikiwa shule, mimi ni yule msee mwenye, okay, hata kama si make friends, I do interact with people. And something I came to notice niko na leadership skill. Kuingia tu hivi shule, form 2, nikakuwa elected as the games, not games captain guy, sorry, as head of clubs.
Oh, vile tu uliingia like uko tu form 2 hiyo third term, hiyo third term.
Venye niliingia, yeah, hiyo third term nikakuwa elected as head of clubs because mimi ndo nilipushia agenda, nikamwambia, "Eh, manze, hii shule ni big, tunafaa kuwa na drama, tunafaa kuwa na debates, tunafaa kuwa na hey, yeah.
Eh, kitu tu clubs lazima zikuwe.
Ah, kidogo kidogo zikaekwa. I'm so happy that I had a good principal mwenye alikuwa ananisikiza. I don't know how it happened. Nikakuwa head of clubs. Sasa hizi mimi ni mkubwa sana shule. Ai yo, mimi ni mkubwa hadi kuliko head boy. Head of clubs.
Serious?
Wewe ndo una head nini huko, like scout club, sijui football club, sijui nini, wewe ndo mkubwa wao. Au uko na mamlaka hiyo shule mbaya sana.
So that time your mother ameshaanza kukuwa mgonjwa ama uko sawa that time, everything ikuwork out?
So my mom alianza kuwa msick bado nikiwa form 2 because vibaru. So you see, my mom alikuwa anapiga vibaru and vibaru ni zile za in Kikuyu tunaziitanga korimia. Like leo huku hivi kuna mahali wanagetha waru. Kugetha waru ni kuvuna
Kuvuna.
waru. Anaenda huko hivyo anavuna waru. Kuna mahali wanataka kuchimba, anaenda wanachimba, that is vibarua. Pia kwa greenhouse kufanya grading ya zinaitangwaje, mishiri, mishiri, vitunguu, all that. Hizo ndizo vibaru zenye mkoro alikuwa anapiga. Yeah, so baridi ikacatch up na yeye, ikaingia kwa mwili and then she started becoming sick. Nilikuwa form 2 by that time. Now you see, mama hayuko na energy venye alikuwa nayo kama hayuko msick. So unapata kuna time aendi job, kuna time tu ako hao, I have to do the inaitangwa the heavy lifting. Juu mimi sana wana expect nilete do ya food, nilete do ya rent, nilete do ya shule ya watoi, nilete do yangu ya shule mimi mwenyewe. My sister ako shule pia, yeye anahitaji poke. Like it was so bad in extent that nilikuwa napiga job karibia tatu
Per day.
Yeah, na niko shule. So nilikuwa natokea shule, nauza kahawa, naingia gari fulani zilikuwa zinaitwa za KDL. KDL is a milk company in Nyandarua. Anaingia kama tani boy, tunaenda Nairobi usiku, tuna offload maziwa, tunarudi the same night. Asubuhi niko shule.
Kai, na ulikuwa hulali it was hard for you.
Sikuwa nalala kwa class.
Totally.
Sikuwa nalala kwa class.
Owe.
That's why, okay, mimi saizi I can do something overnight na kesho yake asubuhi niko sawa, nipige bado hiyo siku mzima, na pia ikiwezekana naweza nikapiga night ingine na nisi feel like I'm sleepy.
We, hiyo exhaustion.
And no, hiyo inaendanga tu hivyo. Yeah. And so you see now nikaanza kupiga hizo job mob. Nilikuwa nafanya pia kazi kwa msee fulani alikuwa anauza scrap, ku offload na kuload kwa lori. Hey, nilikuwa na madent wewe kwa mikono, unapata chuma imekukata hey, hadi kushika kalamu ilikuwa tricky sometimes kwa shule, lakini huwezi ukaandika note yoyote. That was it. Now you see, form 3, my mom akaamua saa, let me migrate from Nyandarua because Nyandarua kuna baridi na baridi ndo inanimess. Akahamia Nakuru. Nakuru place inaitwa Bahati. And she started getting better kiasi. So you see, wameniacha Nyandarua mi mwenyewe because I'm now in form 3, nafaa niende form 4 na hatutaki kubadilisha badilisha shule tena, ndo nimeingia tu hii shule.
So huko Nyandarua place uliachwa ni wewe ulikuwa unalipa rent kila kitu.
Yep. So tulihama nyumba yenye tulikuwa tunakaa, tukaenda one room ili nibaki hapo kwa hiyo one room.
Oh.
One room I can manage to pay the rent. It's 1500 a month. Wakakuja Nakuru nao. Wanakuja Nakuru, wanajua mtu? Hakuna mtu mwenye wanajua hata mmoja in Nakuru. It's a new place, we have never lived in Nakuru. But because mom ni msick na everything, unajua tu kichwa kichwa, let's go, tutajulia mbele whatever will be. Wakafika Nakuru, hawakukaa tao, sijui walichaguaje Bahati, hadi sijui walijuaje Bahati ina exist. They went to Bahati. Wakasettle huko. Mimi sasa nikifunga shule nakuja Nax, nakuja kutembelea mkoro nini nini.
I remember our last time wenye nilipatana na my mom, it was the Christmas and ya form 3. Unaona form 3 tumefunga third term. Nilikuja home nikapata my mom ni nini. So naambiwa alikuwa fiti, but saizi nikikuja mama yuko fiti. So nikuona venye anaenda hosini ni nini. Actually I remember carrying my mom na mikono yangu hivi. Nikampeleka hosi maili 10. Akapewa madawa fulani hivi za energy. So my mom alikuwa msee wa furaha. So after mpewa hizo madawa ni nini, mama akaanza kurudisha ile face yake ya happiness, whatever, whatever. And manze naona yeah, mom tuko fine sasa.
So bado hapo tu ukiwa form 3.
Hiyo ni hiyo December ya form 3. After tumefunga, so ninafanya transition to form 4. Mama ako fiti nini nini. Tukarudi home. And bro yangu mwenye ananifuata anakukia mom, mimi napea mom food. Nampea mom food hadi inafika time nasikia ananiambia, sitaniua na hizi food manze. Actually unafaa ukaange hapa hivi ndio uko unanilazimisha kukula. Wao wanashindwa kunilazimisha kukula food whatever whatever you see all those. We had a kabond hapo hivyo some few days. Yeah, ikafika time mimi nikarudi Nyandarua because nafaa nirudi shule the next year. I guess sikurukishia mwaka in Nakuru. Nikarudi Nyandarua and nikiambiwa na phone naambiwa, hey, mama hadi anataka kufua, hadi anafua. Hey, I'm like, yeah, hey, mama amerudisha energy, ako sawa. So you know that feeling, you know your mom now is good, she's working, anatoka kwa bed, anatembea. You're like, yeah, mama ana recover, si tunaenda the right way sasa, hatulali, tunaenda fiti. I don't know what happened nikiwa shule term one. I guess it was almost karibia midterm. Napigiwa simu with someone sikuwa na expect anipigie simu. Napigiwa simu na my dad. Hello. Ni aje? Poa sana. Your mama ako so sick. I'm like, okay, wait a minute. Wewe ndo unanipigia simu kunipea hii taarifa aje?
Na umekuwa wapi hiyo siku zote?
Actually, that was not the question. The question was, aje si wewe unafaa kunipea hii information? Umejulia wapi kwanza? Nani amekuambia? So those are questions zenye zina run kwa kichwa yangu. I'm like, okay, mzae ananiambia mom ni msick. Kamwambia okay, ni msick, ako wapi? Ako hosi. Wapi? PGH. I guess inaitwa PGH level 5 ile Nakuru. Okay, nikamwambia ni sawa. Weekend ikifika I'll come to Nakuru. Acha niendelee na classes because I'm now in form 4, natarajia kufanya exam yangu. Yeah, tuka keep the conversation now going. Jioni tunaongea na niambia mama kwa hivi na hivi. On Thursday nikatokea shule, my dad called. Niambia your mom ako in a critical condition, ako ICU. My mind ikaniambia mama yuko. Mama shapass. But mzae anataka kuisukasuka tu kiasi. You know when you are so close to someone, when something bad happens, mimi nakuanga na hiyo instinct ya something bad happens to people related to me, either my brother, my sister or anyone, huanga na feeling mahali niko na nakuanga uncomfortable sana until nijue what has happened. Oh, ako ICU. Oh, sawa basi. I'll still come. Deep down najua my mom, she's normal. Mimi nilikuwa nishajua. Like I don't know kama ni ile yenye unasemanga eti ushamulia mtu na, but kuna ile tu yenye unasemanga, yeah,
Hayupo tena.
Hayuko tena, like you clearly know hayuko because it came to an extent that amepelekwa hadi PGH, ICU, wapi na wapi, haikuwa ina make sense kwangu. Kamwambia ni sawa basi. Ikafika on Saturday. I stayed there until Saturday. Nikaamkia kuja Nakuru. Nafika Nakuru napatana na my grandpa na baba ya my mom. Napatana na my dad, my sis pia na yeye amekuja from school. Tunapatania hapo hivi tao, anatuambia nao tunaenda kuona mama. I'm like, yes, tuendeni tumuone. Tunafika kwa hotel, unasikia kukaa nasema, simkule kitu hapa hivi, unajua mnaendanga huko hivyo mnakosa hadi appetite inapotea. I'm like, yo, okay, already miko mind yangu najua whatever I'm expecting. So Twendeni tumia hadi sina njaa, nimetoka nimekula mahali nimetoka, let's go. My sister ako hapo hivyo kuna wasiwasi, ni kama pia alikuwa ashaambiwa ama alikuwa anajua, I don't know. Tunafika huko hivyo, kukaa nakataa, wanakataa tuende kuona my mom. Nikamwambia tufanyeni aje, anajua mama amepass. So unaona kukaa anataka kutuita kando, wanaulizana sana mzae, nani atawaambia? I'm like, yo, tunajua mama amepass. So ni mtupeleke tuone mama aliyuko. Tupelekeni morgue.
Mwache kutuzungusha sana.
Acheni kutuzungusha hapa hivi. Sisi sio watoto anymore. We already know mom is no more. Acheni kuulizana nani atatuambia, already we know ourselves. Pelekeni morgue tuone mom. Yeah, tukaenda morgue and I saw my mom lying there. That is actually naweza nikasema my first time kulia kabisa. After nimeona my mom hapo, unajua sasa tuko na my sis yule mkubwa peke yake hapo hivyo. Nikashed tears, I guess that was the end of it. After nimeshed hizo tears nini nini. Now I have to be strong. Ninyamazishe sasa sis. Unaona sasa yeye yuko hapo hivyo and analia. And now mimi sasa I'm the man now. My dad ameshatoka hapo hivyo, amelipa wasee wa morgue, ametoka sijui ameenda wapi. My guka yuko hapo hivyo karibu, ni mimi na sis kwa hapo hivyo. So ni mimi nishikilie sis nimwambie manze, tuliza tu manze. Iza umekuwa venye imekuwa ni mimi. Now you see I have to act as a big man now. And tukatoka hapo hivyo morgue, tukarudi home. Tukaenda Baha. Napata watoi hapo hivyo. Watoi hawajui what is happening isipokuwa my brother mwenye ananifuata sasa. Anajua mama yuko. And tukachill huko hivyo. Sasa ni kuanza kupanga story ya mazishi sasa. By that time nilikwambia nili make friends. Kuna friend yangu alikuwa anaitwa Masi. Now we are communicating with her, manzee mama amepass. And tunataka kujua story na mazishi venye itakuwa and whatever. In our class, mimi na yeye tulikuwa tumeleta culture fulani. Msee akiwa na ngori tunamchangia do ili tumsaidie. Hiyo ni culture yenye tuliletanga mimi na yeye and ikakatch sana kwa hiyo class yetu. So tulikuwa tumefanya missions kadhaa, maybe like 5 ama 6. So nikamwambia manze, nikamwambia venye kumekuwa and that was it. So she was someone close to me sana by that time, because at the time mama alikuwa msick, yeye bado ndo nilikuwa naongea naye. And my mom alinotice hiyo kitu actually. One day aliniulizanga, huyo nani mnaongea naye sana? I'm like, yo, she's a girl called Masi. She's my classmate and she's my friend. Yeye ndo tunaongeanga naye sana. Na hadi wanga ananiokolea nikiwa huko hivyo home. Unajua sasa anaishi na mzazi wake. Time sina anything namwambia, hey yo, kamenichachia sina unga. Tacheza kiwewe, ananiletea unga na mimi time niko nazo napeleka home. That was it. So nikapigianga pia my mom na principal. Nikamwambia, hello mom, mama amepass, sitaweza kurudi shule, sitaweza kuja shule. Let us first sort out mambo ya mazishi. And turudi nyuma kiasi, kuna information nyingine pia nilikuwa nimesahau kuiongeza. You see now tulikuwa tunaishi Nyandarua sisi wote. My mom akitaka kuhama, si lazima atafutie watoi transfer kutoka kwa shule yenye wako. Akaenda kutafuta transfer. One of the teachers wa my second brother mwenye amenifuata kutoka mimi, kutoka huyo mwenye amenifuata huyo mwingine, wakapatana na yeye, akamuuliza, okay, naonanga kuna vijana wengi na kuna mwenye naonanga anauza kahawa, yule bado ni kijana wako eh, na mbona anauzanga kahawa? So mama akamuelezea ka story kidogo. And huyo madhe akasema okay, badala ya alipe rent for a long time, anaweza akakuja kuishi kwangu because niko na nyumba yangu and then I have other houses. Anaweza akakuja kwangu, so story na food haitakuwa tricky, story na nini haitakuwa tricky, all that. So nikapata guardian. This time ni form 3. So mama ameniacha kwa hao ya one room. Nikaishi hapo hivyo for one month and one month plus. Nikahamia kwa huyu mwalimu. Now she is my new mom. Na tukakaa naye form 3 ikaisha. So hadi time my dad ananiongelesha, wanaongea pia na huyu madhe. Alikuwa anaitwa Mama Vine ama Teacher Gladys. Nao wanaongea, yeah. And now my mom amepass. Pali natoka kwa Teacher Gladys nikikuja home.
Yeah, that was an information yenye sikufaa kuruka because she played a big role in my life pia, because alikuwa part of my journey.
Mm. Yeah.
Now tunapanga mazishi, nikampigia pia nikamwambia, now mama amepass, nafaa tupange mazishi and I don't know what will be, because mom na dad wameseparate for almost 2 years plus, and kukaa na yeye anasema mama hafai kuzikwa kwake.
Mm. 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 Yeah. Mm.
So I was like, okay, mnadai mama azikwe wapi? But that was the conversation.
Mm. Mm.
At a point nilisikia wanataka mama azikwe kwa zinaitangwaje,
Hizi cemetery hizi za government.
cemeteries. Yeah.
Mm.
To me that one did work. Hiyo ilikuwa ina work.
Mm.
Nilikuwa hadi afadhali niende kotini nisimamishie mazishi until time nitapata do yangu ni buy land.
Mm.
That was my mind because yo aje sasa.
Mm.
I don't know what happened because sikuwa deep into it, sikufuatilia sana.
Mm. Mm.
Mzae wakapangana nini nini, tukapeleka mama Murang'a nao kwa shamba ya my dad, tukazika my dad,
Mm. Your mom.
tukazika my mom huko hivyo kwa shamba ya my dad.
Mm. Mm.
And the next day after tumemzika, now you know kwa mazishi kuna zile promises, nini nini, tutawasaidia, those shenanigans.
Mm. Mm. Yeah. Support nyinyi wote, mimi nitachukua huyu.
Actually sisi tulikataa watoto wetu wachukuliwe.
For real? Mm.
Mtachukua na achana na yeye, tutang'ang'ana. Unajua wanasemanga jogu dere yare mwene murugo.
Mm.
Once you are given a responsibility, you can't lack a mean.
Mm. Mm.
Lazima utapata hizo means.
Mm.
Tulikataa watoto wetu wachukuliwe, but mimi sasa unaona bado niko kwa guardian wangu.
Mm.
Guardian wangu amesema, yo, mimi nitapambana na Smartic. Atamaliza form 4 na hadi tutaenda kampo na yeye.
Mm.
See, it's sorted.
Yeah.
But now kuna watoi wengine huku nyuma.
Mm.
Ingawaje my dad amerudi in the picture, but now they need something to ili wa stand.
Mm. Mm.
So unaona mimi nimerudi huko hivyo, tumechill, bado nikarudi shule.
Mm.
Unaona after tumezika mom hivi, nikaambiwa, si urudi Nakuru na watoi.
So form 4 sasa. Mm.
Ayo, hapana, siwezi nikarudi home na watoi.
Mm.
Acha mimi nirudi shule because at least huko niko na friends, itanitoa kwa hiyo mawazo.
Mm. Yeah. Mm.
Naona tu nilifika hivi na nikarudi shule the next day.
Mm.
And our life continued.
Mm.
So tunafaa tufanye registration ya exam and whatever.
Mm.
Vitu zangu mingi ziko Migori County, so tena ni kuanza kufanya travels to Migori County kuchukua, yeah.
Uende utafute documents zako na kila kitu. Mm.
Karudi ni Migori County, nikachukua documents zangu, nikarudi shule. Yeah, nikakaa kwa my now guardian for like 1 month ama 2 months after my mama pass.
Mm. Mm.
Nikaona zae, hapa haiwezi, because kuna issues na watoi wake, sijui nini, hataki niende shows.
Mm.
Mimi ni msee mwenye nilikuwa napiga show nikiwa hadi mdogo sana, so hataki niende show, hataki ni hang out na my friends, unajua tu walimu.
Mm. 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 Yeah.
Yeah, so mi nikaona haiwezi, hataki nikuwe na simu yangu. Mimi ni msee wa social media mbaya sana, nataka all time nikuwe kwa books.
Mm.
Mimi na books ni two parallel, hatuelewani kabisa.
Parallel things.
So you see ilikuwa tricky sana.
Mm. Mm.
Unaona sasa akaona huyu kijana ni kijana kichwa ngumu.
Mm.
And mimi nikaona because already tuko na respect, let me just do this, let me leave.
Mm. Mm.
Nikamwambia sasa haiwezi, acha mimi nitoke nirudi home kwetu, niko na kwetu.
Mm. Mm. Mm.
Nikaendanga nikaambia principal, no mom, imekuwa hivi, mimi sitaweza kuishi Mavini tena, I want to go back home.
Mm. Mm.
I don't know what it will be, but nitakuja kufanya exam, God akisaidia.
Mm. Mm.
Principal akaniambia, okay, do this, wewe ukirudi home enda usome, ndo ukikuja kufanya exam usianguke.
Mm.
Ni sawa, ni sawa.
Yeah. Mm.
Kachukua gari sasa nikukuja Nakuru, nikasimamia Naivasha.
Mm.
Nikasimamia Naivasha and I stayed in Naivasha for almost 3 days.
Mm. Mm.
Nakaa wapi kwa street?
Mm.
Sina place.
Ulikuwa unalala tu kwa barabara.
Yep. Na sasa niko na virago zangu, niko na vitabu karibia gunia mzima hapo hivyo, niko na manguo whatever whatever.
Mm.
So niko pale kwa barabara, I'm asking myself a lot of questions.
Mm.
Anaacha shule because mama amepass, ama anaacha shule mbona? What do I want with my life?
Mm. Mm.
I asked myself a lot of questions until nikajiambia, narudi hiyo shule.
Mm. Mm.
So Mungu ni mzuri.
Mm.
Nikapatana na another lady in my life, aliplay a good role in it.
Mm. Mm.
She owns the Kasese Travelers.
Mm.
Inakuanga transport company fulani hivi iko Naivasha.
Mm.
She played a good role, alinisaidia kwa fees, alinisaidia pia sometimes na rent, sometimes na food hivi.
Mm.
Yeah. And nikarudi shule.
Mm.
Nikachapa shule high school and Mungu ni mwema, nikamaliza.
Ulipata grade gani?
Grade nilipata, niliumanga D+ yangu safi sana hapo hivyo.
But muhimu ni ulimaliza, si ndio?
Yeah, okay, what happened? Si unaona nilirudi shule late, nilianza kuimprove and then tena nimekuja hapo hivi nimepigwa na kitu ingine mzito sana.
Mm. Mm. Mm.
So tena nimeanza kudrop out shule tena, sijui juu ya nini, ufala ufala tu hapo hivyo.
Yeah.
But I thank God,
Mm.
ile grade nilipata, nilipigia my principal time grade zimetoka tu hivi immediately.
Mm.
Mwambia, "Hello ma'am, results zimetoka, nimepata D+.
Mm. Mm.
I can do better, nirudi shule?" Kaniambia, "Do this, work something out of that D+.
Mm. Mm.
Usirudi shule.
Mm.
Itakuwa a lot of things.
Mm.
Unaona hiyo grade umepata, that is yours.
Mm. Yeah.
Uenda enda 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 survive nayo."
Mm.
I'm like, "Okay, sawa." Walimu wengi walikuwa wananiambia nirudi because okay, mi nilikuwa chopi and mimi sikuanga na ubaya na walimu wote.
Mm.
Like, I was a disciplined student, I was so good.
Mm. Mm.
So wasee wengi walikuwa wanataka nirudi shule, but akaniambia usirudi.
Mm. Mm.
Yeah.
Okay, so source of motivation yako imekuwa nini all through?
Source of motivation, poverty.
Mm.
Yeah.
Poverty has been motivating you to work harder.
Hey, yo, hakuna kitu mbaya kama poverty.
Mm.
When you read it in books, it's so beautiful.
Mm.
But when you see it on movies, ay, poverty inakuwa imerembeshwa.
Mm.
But when you live in poverty, hey, unajua ni something ugly, something bad.
Mm. Mm. Mm.
So that one has been my motivation.
Mm.
Nataka hata kama sitakuwa na life fit hivyo mimi personally, watoi wenye wako nyuma yangu, I will live the life, manze.
Mm. Mm. Yeah.
Natakanga wa live kama life ya TV. Unaonanga ile ya TV yenye unaionanga? That way.
So if you were to write a book, what would be the name of that book and why?
Yes. I have a manuscript.
What would be the name of the book?
I have a manuscript of a book already, so I'm writing a book.
Okay. Oh, you're writing a book already.
Yeah, oh, not I'm writing, I've written a book venye iko manuscript, iko level ya manuscript saizi.
Okay. Okay. Mm.
The book inaitwa Life, Love and Pain.
No.
Yeah.
Tungoje book launch.
Yeah, tutangojea book launch, ita come through.
Ama yeah.
Nimekuwa nikipostpone for some few reasons, but ita come through.
Okay.
The reason of writing this book, let's try it here now because tuko hapa, let's try it.
Mm. Mm.
What is life?
Life is, what is life?
Yeah.
Yeah, umenikuta off guard. Life is basically the art of survival.
The art of survival.
Yes.
But now umeleta another terminology, survival. What is survival?
Survival is what you do to ensure you achieve what you want every single day.
Okay.
Yeah.
What is pain?
Pain is a feeling of loss. I don't know.
And what is love?
Ah, love is a good feeling. Love is a beautiful thing.
So you see, okay, what happened in that book?
Mm,
I've written the story of my life na nikaandika life in my perspective, and then nikatafuta more than 1,000 people nikiwauliza the same question nimekuuliza, and wote walikuwa wananipea different definitions of life, different definitions of pain, different definitions of love.
mm, mm, mm. Wow. Mm, mm.
Kuna wengine walikuwa wanasema life is a cycle, kuna wengine like it is in your book ina come through, itakuwa moja.
Yeah, different. Yeah. Itakuwa moto. I will be the first one to purchase that book. Uniambie ukipublish tu hivi. Wherever I will be,
Manager, umesikia?
wherever I will be, I will buy that book on a serious note.
All right.
Cameraman, umesikia hiyo? Yeah, so oh, camera lady. Camera lady, umesikia hiyo? Nisichome alafu niambiwe hiyo episode. Anyway, Oh, what is the one thing that someone has ever told you that really keeps you going till now?
Kama motivation ama?
Yeah, any, inaweza kuwa motivation, inaweza kuwa about your art, anything.
Okay. My mom told me I can achieve anything.
So that is what keeps you going.
Yes.
Yeah.
Time niko down sana najuanga, hii kitu naweza nikaichapa. Si mama alisema naweza. Unajua kuna ile kitu tamu inakuanga na mzazi. Kwanza ile mzazi mko close na yeye. Akikwambia kitu, ai manze, you hold it on to it, inakuwa the gospel truth.
Yeah.
Unaweza? Ah, mi naweza.
Yes. So what is your parting shot? Yeah. What using this camera, what can you tell this amazing family of the Voices of Artists?
My parting shot. Okay, what I can say, anaweza nikaambia wasee, just live your life and kama unafanya something, just believe in yourself, do it to the fullest, like give it your all. Hakuna msee mwenye anakam kukurescue, ni wewe ujirescue peke yako.
Yeah, thank you so much.
You're welcome.
Thank you. Yes, everyone, like you have seen and heard from Poeticsmartic, everyone has a story. And I told you, na nitashinda nitawaambia, let's stop focusing on just the art of that person, but also let us just try to be interested in the story of that person, because watu wamepitia a lot of things, hasa wasanii. Wasanii have gone through a lot, and we have so many stories of artists wenye wamefika place until they committed suicide. Why? There was no one who was there to listen to them, to understand them, to try and help them in the little ways that they can, in the little ways that you can. So kama uko na beshte msanii, make sure unamsupport. Enda hiyo event yake, lipia hizo ticket, attend hizo functions zake, because you might be the only hope that that person has. Until the next episode of the Voices of Artists podcast, here every artist has a story, and this is where we get to hear it. I have been your favorite host, Precious, and you too are precious. Bye.